Mwaka wa 2012 umekuwa na pandashuka zake. Kuna mengi makuu yaliyojitokeza na mengi ambayo wengi wanatumai yatarekebishika mwaka huu. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu Zubeidah Koome anawapigia msasa viongozi watakaopewa umuhimu mkubwa mwaka huu, majukumu waliotwikwa na changamoto zinazowakabili.
Ulivyokamilika mwaka 2012 ndivyo unavyotarajiwa kuanza mwaka mpya, hususan upande wa siasa na wanasiasa, ikisalia miezi miwili tu kabla uchaguzi mkuu. Tofauti na wanasiasa, atakayetupiwa macho kwa umakinifu mkubwa ni Ahmed Issack Hassan, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi. Amepambwa kwa sifa kutokana na jinsi alivyoendesha chaguzi ndogo na kura ya maoni, lakini uchaguzi ujao unatarajiwa kuwa mtihani mkubwa kwa Hassan. Tume yake ilibuniwa ili kusafisha tope zilizowachwa na tume iliyobanduliwa ya ECK, na kila hatua atakayopiga itakuwa ni yenye kupigwa msasa, ikisubiriwa kuona jinsi atakavyoendesha uchaguzi ujao.
We have, as a commission, made all the preparations we need to do.
Kutaja uchaguzi bila kumhusisha Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo ni jambo lisilowezekana. Amechaguliwa wakati taifa limekuwa likitikiswa na mawimbi ya utovu wa usalama, hivi kwamba atategemewa na wengi katika kurejesha amani nchini na kurejesha imani ya Wakenya kuhusu idara ya polisi na uwezo wa idara hiyo wa kusimamia vema na kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
More importantly is the management of the campaign period, the management of the polling day, the management of the tallying centers, and the results when it is announced.
Idara ya mahakama ni idara nyingine itakayotegemewa sana na Wakenya mwaka huu. Ni idara iliyopakwa tope wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Mienendo ya maamuzi ya Willy Mutunga hasa kuhusu uchaguzi mkuu na migogoro itakayozuka utakuwa ni wenye kupigwa msasa kwa umakini.
Mimi Mwai Kibaki.
Je, wakumbuka wakati huu? Ni siku iliyozua chuki na wasiwasi nchini, wengi wakidai Rais Mwai Kibaki aliingia mamlakani kinyume cha sheria.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Tofauti na alivyoanza hatamu ya uongozi, lisilofichika ni kuwa Rais Kibaki hana budi kuondoka mamlakani kwa kuheshimu katiba. Atatizamwa kwa umakini kuona jinsi atamkabidhi mamlaka mrithi wake na iwapo atazingatia kwa ukamilifu taratibu zilizonakiliwa chini ya katiba mpya.
I pledge a smooth transition to the leadership that people of Kenya will elect.
Katika kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Mwai Kibaki, tayari wanasiasa wameanza kuchuana kijasho. Miungano ya siasa imebuniwa na wagombezi urais kubainika, lakini wadadisi wanasema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndio wagombezi watakaokuwa na mvuto zaidi mwaka huu. Wamebandikwa jina farasi wa siasa, lakini je, itasalia hivyo au watabwagwa kinyang'anyironi?
Regarding your language
Wa mwisho kwenye orodha yangu na ambaye atatupiwa darubini mwaka huu ni kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC Fatou Bensouda. Mikononi mwake ana kesi zinazowakabili washukiwa wanne wa humu nchini, na cha kusubiri ni kuona iwapo ushahidi alionao dhidi ya washukiwa hao utaweza kuwashawishi majaji wa ICC. Zubeidah Koome, KTN Leo.